Sasa, funguliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi wa Yesu, pokea kufunguliwa kila mapepo, kila yote yaliyotoka, toka kwa maisha yake.
Rakatatata. Kuna moto wa Yesu unatembea. Kuna moto wa Yesu unatembea. Afya yako itafufuka, watoto wako utapewa.
Achilia baraka zao, achilia mafanikio yao. Roho ya umaskini uko mateka, toka kwa maisha yao.
Chomeka, chomeka, chomeka. Farisayo wa magonjwa, hiyo ni damu ya Yesu. Chomeka, chomeka, sikuachi. Kaka, kaka, kaka. Chape ya moto.
In Jesus' name, you are free.
Ibakie kuwa vile. Oh, Shekinah glory.
You are free now. In Jesus' name. Total deliverance. Basi leo nimetumwa kuongea habari ya benefits of staying in Jesus Christ. Benefits of staying in Jesus Christ. Faida ya kukaa ndani ya Yesu Kristo. Sema amen. Yesu sema ya kwamba wale ambao wanaomwamini hukaa ndani yake naye anakaa ndani yao. Kwa hivyo Bwana Yesu Kristo anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sio hekalu la mapepo na majini, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale kwa maisha yao wameamua miili yao kuwa hekalu la shetani. Haleluya. Basi mwisho wao huwa ni mahangaiko, shida, taabu inatawala. Basi ni vizuri kutamani sana uwe ndani ya Yesu Kristo naye awe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa hivyo, kwa hakika kuna mambo makubwa huwa inatendeka kwa ajili ya kila mmoja aliye ndani ya Yesu Kristo na Yesu kuwa ndani yake. Haleluya. Basi faida ya kuwa ndani ya Yesu Kristo ama Yesu kuwa ndani yako, number 1, unazaa matunda. You bear much fruit. That is Wagalatia 5:22 mpaka 23. Neno la Mungu linasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haleluya. Basi hayo nimetaja ndio matunda ambayo huwa mwanadamu anayatoa. Bwana Yesu asifiwe. Ama yanakuwa ndani yake. Basi ukiwa ndani ya Yesu Kristo, haya matunda yote yatakuwa juu yako. Manake tunda la Roho aliye ndani yako, tunda la Roho Mtakatifu ni upendo. Wakati una upendo, basi ni kumaanisha Yesu ako ndani yako na wewe ndani yake. Wakati unaishi kwa furaha, maana kuna watu wanaishi kwa huzuni, kwa kilio, kwa shida, kwa taabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoishi kwa furaha, basi hiyo ni tunda la rohoni. Ukitaka kutambua Yesu ako ndani yako na wewe ndani yake, haya ndiyo matunda kuzaliwa kwako kupita kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiona wewe hauna upendo, basi ujue bado Yesu hajakuwa ndani yako, ama wewe hauko ndani yake. Ukiona hauna furaha, amani, Hauna uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Manake hayo ndio matunda huanza kutokea wakati mtu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana kabla hujaokoka labda haya matunda hukuwa nayo, hukuwa na uvumilivu, hukuwa na utu wema, hukuwa na fadhili, uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haukuwa na upole, haukuwa na kiasi. Haleluya. Lakini ukishaokoka, ukishampokea Yesu Kristo, ukishaanza kutembea ndani ya Yesu Kristo, haya matunda anza kutokea. Basi ukitaka kujua mtu ako na Yesu ndani yake, ako na Mungu ndani yake, kuna haya matunda yanatokea. Unapata ule mtu ni mvumilivu, ule mtu ni mpole. Haleluya. Ule mtu anafanya mambo ya kiasi. Yule mtu anakuwa mtu ambaye ni mwaminifu. Manake kama haya matunda yako, basi kama tunda la uaminifu haiko, ni kumaanisha bado haujafikia kukomaa katika roho, ama hujafikia kuwa ndani ya Yesu Kristo. So ukikaa ndani yake, those fruits zinaanza kutokea kwa maisha yako. Hiyo ndio faida ya kwanza ya kuwa ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Hautayalazimisha haya matunda kuonekana ndani yako, yataanza kutokea yenyewe. Manake peke yako hutaweza, lakini Roho Mtakatifu atakusaidia. Utakuwa ukitaka kufanya kila kistahili, Roho Mtakatifu anakukanya na kuambia kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wengi hawatembei kwa wakiwa na haya matunda, ndio maana naye Mungu huwa hayuko ndani yao tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi benefit of staying in Jesus Christ, first those fruits huwa zinaanza kutokea na zinapata nguvu katika wokovu wako. Number 2, John chapter 15 verse 5. John chapter 15 verse 5. Neno la Mungu inasema namna gani? Mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit, for without me you can do nothing. Now, kuhusu haya matunda ambayo Mungu ananena juu yake, maana wewe ndio utayazaa, ni wakati unapohubiria wengine wanakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapopeana ushuhuda vile Yesu anatenda, Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atakuwezesha kufanya kazi yake. Ukiwa ndani yake atakuwezesha kuzaa, manake mchungaji ashawazaa na nyinyi mnastahili kuzaa. Manake kazi ya Mungu inafanyika wakati unapojitolea kwa ajili ya wengine wakombolewe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So nikianza kueleza habari ya kazi ya Mungu ni kubwa sana, lakini naongelelea habari ya ukombozi wa watu wa Mungu. Maana hata kama tutajenga kanisa, tutaenda crusade tuombee watu waingie kwa nyumba ya Bwana. Sema amen. Hata kama tutatoa pesa ya kufanya mambo mengine yanahusu, for example, kununua viti, kununua speakers, ni kwa ajili ya watu wa Mungu wakombolewe. Kwa hivyo kila kazi tunaofanya hii mkubwa ni kwa ajili ya kufikia wengi.
Roho nyingi zikombolewe, waokoke, wafuate njia za Mungu katika roho na kweli. So according to this verse, manake Yesu amesema yeye ndiye shina, sisi ni branches, na tutazaa matunda. Matunda ni when you preach to another person, anakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Je, we unazaa matunda? So ukiwa ndani ya Yesu Kristo, hata yale matunda kuyazaa hautayalazimisha, maana uko ndani ya Yesu Kristo. Utapata unahubiria mtu anakubali, anaokoka. Mmoja akiokoka, malaika anashangilia mbinguni. Yesu anasema tuache wale 99 tukatafutie aliyepotea. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa washirika wote wakiwa ndani ya Yesu Kristo, hata washirika watakuwa, yani wageni watakuwa wanafuata, wanawafuata, wanakuuliza, na wewe unaenda kanisa wapi? Anakuambia Jesus Love Ministries, kuja twende. Tayari umezaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapo chini Yesu anasema na kila tawi alizai linafanya nini? Linakatwa. So jaribu sana uzae. Kama kweli uko ndani ya Yesu na uko ndani yake, wakati unahubiria wengine kuwaelekeza kwa nyumba ya Bwana, wakati unafanya kazi ya Mungu, usiongope, maana Mungu atakuwezesha kuzaa matunda tena sana. Manake peke yako utaweza, lakini ndani ya Yesu Kristo utazaa, na kuzaa kwako kuna malipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kulipwa, kuna kupiganiwa, kuna Mungu kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Sema amen. Angalia wale watu wanapenda kuelekeza wengine kwa nyumba ya Bwana, na kwambia wale watu hawateseki, Mungu anakuwa pamoja nao. Na kwa nini wanawaelekeza? Kwa sababu Yesu ako ndani yao na wao ndani ya Yesu. So kuna ile tamaa ya kutamani wengine wakombolewe. Sijui kama ushaona ukiwa katikati ya watu hawajaokoka, unatamani vile wanaweza kombolewa. Yaani unasema ungekuwa na uwezo hawa watu wote wakombolewe, wajue Mungu, wajue mahali tunaenda kanisa, wajue vile Yesu ako mtamu, vile Yesu anatenda mambo makubwa kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo tamaa ni kwa sababu Yesu ako ndani yako. Sasa hapo utajua Yesu ako ndani yako kama unasikia hiyo tamaa ya watu wakombolewe, watu wafunguliwe. So benefit ya Yesu kuwa ndani yako ni kwa sababu na wewe utatamani watu wafunguliwe na wengi watakombolewa. Haleluya. Na Mungu atakupa nguvu ya kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo desire Mungu ata empower, atafanya uwe na nguvu wakati unahubiria jirani, wakati unahubiria mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule niliokoka, maana nilikuwa na that spirit ya uinjilisti, nilikuwa natamani watu waokoke. Tukikutana na makazi nawaambia mnastahili kuokoka, mnastahili kuachana na pombe. Nasikia hata naweza wachapa waachane na pombe. Bwana Yesu asifiwe, ili waokoke, maana ni kama hawaelewi that desire. Mungu ana empower, unakuwa na nguvu wakati unawahubiria, wanafunguliwa, wanakombolewa. Ndio maana kila mahali tunaenda kuhubiri injili ya Yesu Kristo huwa tunakubalika, manake tunatamani wakombolewe, na Yesu anaachilia nguvu kwa ajili yao wakombolewe. Ndio maana ya Yesu kuwa ndani yako na wewe ndani yake. Kama Yesu hayuko ndani yako na wewe ndani yake, hata ukahubiria watu namna gani, itakuwa ngumu kwao kufunguliwa na kukombolewa, maana Mungu ndiye anakuwezesha kumtumikia. Mungu mwenyewe ndiye anakuwezesha kumtumikia, ndiye anakupa nguvu za kutumika. Sema amen.
Haleluya. So ni vizuri utamani utembee Yesu akiwa ndani yako na wewe ndani yake. Haleluya. Kwa sababu ya kupokea nguvu za kumtumikia. Hata kama ni uimbaji, Mungu ndiye anakupa hizo nguvu ya kumtumikia. Hata kama ni kazi nyingine kwa nyumba ya Bwana, Mungu ndiye anakupa hiyo neema ya kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitumikia Mungu, kuna kitabu cha matendo yanaandikwa pale, fulani alihubiri kwa plot, watano wakaokoka na wasita wakakataa. Yote itakuwa pale na yote utalipwa, wakubali wakatae, utalipwa. Sasa hiyo ndio uzuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakubali wakatae, bado utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Naona kama kazi ya sales, wakati umeenda kuuza vitu, kumeenda kutafuta wateja, wakikataa haulipwi, lakini wakikubali unalipwa. Kwa Mungu ni tofauti. Wakati unaenda kumtumikia Bwana, wakubali wakatae, malipo yako kwako. Kwanza wakikataa ndio unalipwa sana, maana umetabiria baraka kwao, wamezikataa zinakurudia. Sema amen. Haleluya. Sasa ile wanakataa ndio unalipwa zaidi. So ni vizuri kujitolea kumtumikia Bwana ukijua ukiwa ndani yake naye ndani yako, atakupa hiyo power ya kufanya kazi yake. Na kazi ya Mungu iko na furaha sana. Kazi ya Mungu. Hebu jaribu sana, for example waimbaji, ukose kuja kuimba, ukae wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, hey, utasikia kiu hujaiona. Bwana Yesu asifiwe. Maana unasikia kutumika, unasikia kumtumikia Bwana. Hata waombaji wakati wajaomba wanasikia ni kama wana kiu. Hata wahubiri, ndio maana wahubiri hupigania kwa madhabahu, maana kila mmoja anataka kuhubiri. Huyu anasikia kuhubiri, anasikia kuachilia neno fulani, anasikia kuna kitu nataka si yeye, Roho Mtakatifu Mungu anampa nguvu ya kutumika. Sema amen. Number 3, John chapter 15 verse 7. Benefit ya kukaa ndani ya Yesu Kristo. That is number 3, John chapter 15 verse 7. Neno la Mungu inasema namna gani? Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Basi ukikaa ndani ya Yesu Kristo naye akae ndani yako, anasema tuombe lolote tutakalo na atatupatia. Basi hiyo ni benefit pia ya kukaa ndani ya Yesu Kristo. Manake kile chochote utakuwa unaomba utakuwa unapata. Ukihitaji hii, Yesu anafungua njia. Ukihitaji ile, Bwana Yesu anafungua njia, unapokea in the name of Jesus. Hakuna kitu kizuri kama ukiomba unapata. Kile unaomba Yesu anakupatia. Jambo la maana sana. Haleluya. Na hakuna jambo baya kama unaomba na upati. Unaomba hii haikuji, unaomba ile haikuji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uangalia kama kunayo ama kuna mahali umekosea, ndio labda mahali maana maombi yako hayafiki. Angalia kama Yesu ako ndani yako na wewe uko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anajibu maombi yetu wakati tuko ndani yake naye ndani yetu. Siku ya leo tukiomba, itisha Mungu kile unahitaji na utapata. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, John chapter 1 John chapter 5 First John chapter 5 verse 11. Neno la Mungu inasema namna gani? Yohana wa kwanza 5:11 na 12. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo kati ka mwanawe. Ye aliye naye mwana anao uzima, asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima. Haleluya. He who has the Son has life. He who does not have the Son of God does not have life. Basi yule ambaye ako na mwana ako na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. You have eternal life. Kumaanisha kwamba wakati umeokoka, wakati umempokea Yesu kama mwokozi wako na unakaa ndani yake naye ndani yako, already uko katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika ufalme wa Mungu na uzima wa milele uko nao tayari. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Yesu akija saa hii ni kubadilishwa tu na mnaenda, manake already uzima wa milele umeanza. Najua watu wengi wanangojea waanze uzima wa milele wakifa, wakitoka duniani, ati sasa ndio uende mbinguni, ndio uzima wa milele uanze. Already tuko nao. Kama naye mwana atakuwa ndani yako na wewe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana si vizuri kurudia rudia kutenda dhambi na kutenda kile hakistahili, manake unajitoa, manake Mungu hawezi akakuacha, unajitoa katika ule uzima wa milele. Ndio maana watu wanastahili kuokoka cha ukweli, ili Bwana Yesu awe ndani yako. Yesu ako ndani ya yule anaotenda kile kinastahili. Bwana Yesu asifiwe. Yule hako tayari kufuata njia zake, ili na yeye hakutakaze, akufanye kuwa mtakatifu. Haleluya. Manake Mungu, Bwana Yesu aliniambia ako na watakatifu wake hapa duniani. Maana tulikuwa tunaimba ile wimbo ya hakuna mtakatifu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliniambia ako nao watakatifu hapa, maana yeye anawatakasa kwa ajili yake, anawafanya kuwa watakatifu kwa ajili yake, anawasamea dhambi, anawaelekeza, nao wako tayari kukataa dhambi, kuelekezwa kwa ile njia inayostahili, ili Bwana Yesu awe pamoja nao. Sema amen. Si ati uniambie utaenda kufanya umalaya na unasema Yesu ako ndani yako. Si kama anaweza kuja kukusaidia kufanya hiyo. Manake kila chochote unafanya duniani kinastahili kumtukuza Bwana. Sema amen. Watu wengi husema ya kwamba bado tuko duniani, hatujaenda mbinguni. Sasa hiyo ile matusi itatoka kwa hiyo kinywa, utajua ni kweli hayuko wapi? Hako duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo atafanya utajua kweli yako hapa. Naye Mungu anasema tusifuate ya dunia, tufuate yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ufalme wake umeanza, tukiwa na mwana tuko na ufalme wa mbinguni, akiwa ndani yako na wewe ndani yake, tuko katika ule ufalme wa mbinguni. Basi katika ufalme wa mbinguni hakuna matusi huko, hakuna masengenyo, hakuna kutenda kile hakistahili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni vizuri kila wakati jaribu vile unaweza ufuate njia za Mungu, ufue utu wa kale, tupe mbali nawe, ukakanyange ile njia inayostahili, ili Bwana Yesu apate nafasi kwako. Sema amen. Nakwambia kama Si Bwana Yesu Kristo kwa neema yake kutushika mkono. Watu walikuwa wameapa ya kwamba watatumaliza, lakini Yesu kwa ajili ya kuwa ndani yetu nasi ndani yake, kwa neema, kwa ajili yake kututakasa, basi akatutetea na akatupigania. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu akiwa ndani yako na wewe ndani yake, already you have the eternal life, because tuko katika ufalme wa Yesu Kristo, ufalme wa Mungu. Hapa duniani tuko katika ufalme wa Mungu. Tukifika mbinguni tutakuwa katika ufalme wa Mungu mbinguni, ufalme wa mbinguni. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi number 5, benefit ya kukaa ndani ya Yesu Kristo. John chapter 15. John chapter 15 verse 11. Neno la Mungu linasema namna gani? Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Aha. Yesu anasema ametuambia hayo kwa sababu gani? Furaha yake iwe ndani yetu. Mungu anapenda watu walio na furaha. Ndio maana anasema furahini siku zote. Imagine watoto wako wanakaanga tu akilia. Wewe unaweza sikiaje? Watoto wanalia, wana huzuni, unaweza sikia namna gani? Lakini ukiona watoto wako na furaha, hata wewe utasmile. Nasikia tu kusmile. Manake unafurahia watoto wako vile wako na furaha. Sema amen. Na hivi kama mwanadamu atafurahi, naye Mungu atafurahia kiasi gani akiona uko na furaha ndani ya Yesu Kristo? Basi ukiwa ndani yake, furaha anaachilia kwako, unasikia amani, unasikia furaha. Wacha tuone pale John 14:27. John chapter 14. John chapter 14 verse 27. Neno la Mungu linasema namna gani? Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Basi Mungu ndiye hupeana amani. Anasema amani ametuachia. Anapenda tukiwa na amani, tukiwa na furaha. Ndio maana Yesu sema amani iwe nanyi. Sema amen. Na ndio maana mchungaji wakati wote anakuambia amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe. Basi tunaongeza imani. Imani na amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Ukikaa kwa amani, ukikaa kwa furaha, basi hata uko na afya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na furaha, uko na afya. Ukiwa na amani, utakuwa na afya. Yesu atatenda kwako. Basi benefit ya kukaa ndani ya Bwana Yesu Kristo, atakupa amani na atakupa furaha. Utasikia tu furaha. Ndio maana tukija huko sisi wote tuko na furaha. Unasikia mtu anasema nilipoingia tu kwa kanisa nilisikia amani. Haleluya. Nilipofika hapo nilisikia tu amani. Manake nani amekupatia? Ni Mungu. Maana na wewe umemkubali. Ukimkimbililia na yeye anakukubalia na anakufanya kuwa mwana, anakuwa ndani yako na wewe ndani yake. La mwisho, John chapter 5 verse 18. La mwisho, John chapter 5 verse 18. Neno la Mungu linasema namna gani? Basi kwa sababu hiyo Wayahudi First John. First John. First John chapter 5, 18. First John. Basi neno la Mungu linasema ya kuwa twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu atendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu amgusi. There is a protection from the enemy. Protection from the enemy. Mungu atakulinda kwa maadui. Watajinua lakini hawatakufikia, maana Yesu ako ndani yako na wewe ndani yake. Basi atakuwa pale akupigania, kutetee, maana yeye ndiye amekuzaa. Aliyezaliwa na Mungu atendi dhambi. Sema amen. Ukishazaliwa na Mungu ni kumaanisha Yesu atakuwa ndani yako na wewe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi yeye ambaye huzaliwa na Mungu anafanya nini? Anajilinda. Anajilinda. Na akijilinda, what will happen? Yule mwovu hawezi akamguza. Hiyo ndio benefit ya kuwa ndani ya Yesu Kristo naye kuwa ndani yako. Benefit ya kuzaliwa na Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Wakati uko ndani ya Yesu Kristo, waganga huwa wanaona moto kwako. Wanapokuangalia kwa zile vioo vyao, manake wana vioo. Wengine wanaweka maji kwa pot, wengine wanaweka kitambaa, wanafanya vituko pale wakuite hapo kwa kitambaa kile. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukiwa ndani ya Yesu Kristo, akiita jina yako, kile kitatokea hapo ni fire of the Holy Spirit. Hawezi ukatokea, na hata kama utatokea hawezi akakuguza. Akikujaribu kukuharm, anapatana na fire. Ndio maana hata wakati mwingi ni vizuri kutakasa nafsi yako, roho yako na mwili wako. Tabiria moto. Ukitabiria moto, basi hawa wachawi, waganga, wafunga majini wakijaribu kuita roho yako wanapatana moto. Wakiita nafsi yako wanapatana na fire. Wakiita mwili wako wanapatana na fire of the Holy Spirit, na wanakosa nafasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alitoka kwa hii hekalu, mwanadada, na akaenda kwa mganga ili tufunge kanisa, manake sijui nini ilikuwa imemkasirisha hiyo kiasi. Nafikiri ni kwa sababu tunakataa uovu katika nyumba ya Bwana. Basi alipoenda kwa mganga akaambiwa aende achukue mawe 7 na aandike majina ya wale wako kwa hiyo kanisa, kuanzia mkubwa mpaka vile wanafuata mpaka namba 7. Waanze na Archbishop, wakuja Apostle Han, waende kwa wale wengine. Na akaandika majina, sijui aliandikaje kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Basi akabeba akaenda nayo. Nafikiria alikuwa na mark pen ama kitu chochote kile anaweza andika tu. Bwana Yesu asifiwe. Alipopeleka yale mawe 7 kwa mganga, alipogonga ule mlango aingie, mganga alipomfungulia, mganga alipiga nduru akimwambia, haya, toka, toka haraka, toka, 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 maana yale mawe yamewaka moto. Akamuuliza, kwa nini unataka kuniua? Na hiyo mawe ninaona imewaka moto. Na akamfukuza akamwambia, kwenda kabisa, wewe unataka kuniua. Yeye ndiye alikuwa anapeana story. Bwana Yesu asifiwe. Na ajabu ni ya kwamba watu wakienda kutufanyia kitu lazima wakuje waseme, tufikishiwe report. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kumaanisha kuna protection, kuna kupiganiwa, kuna kutetewa.
Basi nakwambia siku ya leo, Yesu akiwa ndani yako na wewe ndani yake, waganga watajiinua lakini hawatakufikia. Watajiinua kwa ajili ya watoto wako lakini hawatawafikia. Watajiinua kwa ajili ya biashara lakini hawataweza kuifikia. Watajiinua kwa ajili ya kazi ya mikono yako lakini watapatana na moto wa Roho Mtakatifu. Watachomeka, watahangaika, watakimbia in the name of Jesus. Hallelujah. Watakuwekea mtego, na wewe unapofika pale ule mtego utawarudia wao. Sema amen. Ama wakishaweka, wakiondoka, wanaondoka na mitego yao, maanake haiwezi ikakufikia, maana Yesu ako ndani yako na wewe uko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wanaachilia mishale, wanaachilia kwa ule ako ndani yako. Kuna mshale mgani unaweza fikia Bwana Yesu Kristo kama ako ndani yako? Watatamka laana, lakini zitapata umefunikwa na wingu la moto, wingu la Roho Mtakatifu. Haleluya! Watanena maneno yatakuja kwa anga yako, yatapata anga yako ni moto, yatarudi kule kule. Kile wamenena kwako kitafanyika kwao, in the name of Jesus. Manake we ni fire, you have protection. Sema amen. Sipokee hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kupiganiwa, neema ya kutetewa. Yesu akawe pamoja nawe, hakakuongoze kwa kila jambo, kila jambo unalolifanya hakakufanikishe, maana hako ndani yako na wewe uko ndani yake. Mahali popote utakapoenda, Yesu akakuongoze, maana uko ndani yake na yeye ako ndani yako, in Jesus name. Haleluya. Nakwambia kuna jambo ngumu kama unatembea na Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi benefit za kuwa ndani ya Yesu Kristo, utapokea, utazaa matunda mengi, utapokea the power of God. Bwana Yesu asifiwe. Matunda la rohoni, matunda ya rohoni itaanza kukua ndani yako. Utakuwa unasikia tu utakimu kelele, utakuwa unasikia tu unataka uaminifu, maana imeanza kumea ndani yako. Ule uaminifu umeanza kugrow. Utasikia tu unataka amani, manake kuna amani na grow. Bwana Yesu asifiwe. Most of the time Mungu huita wachungaji ambao ni violent. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafanya vituko na wanapowaita, wanapomrudia Yesu, wanapookoka, wanaanza kuregeshwa, wanaanza kuregeshwa. Unauliza, huyu ni yule alikuwa na vituko hivyo? Unamuona vile akona furaha, vile alivyo mpole, vile amekuwa mwaminifu, mpaka unashangaa. Manake Yesu anakutengeneza. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So kwa ajili ya Yesu kuwa ndani yako, matunda ya rohoni itaanza kukua, utapokea nguvu za Mungu. Yesu atajibu maombi yako, utakuwa katika ufalme wa Yesu Kristo. Amani na furaha itakuwa ndani yako na utakuwa na protection na Yesu atajitukuza. Simama mbele za Bwana, tamka neno, mwambie Yesu, niko hapa, niwezeshe kuwa na furaha, niwezeshe kuwa na amani. Nyenyekea tu kwa Bwana ili atende makuu katika maisha yako. Nyenyekea tu kwa Bwana Yesu Kristo, hafungue tu njia zako na atende kwa ajili yako. Tamka neno mbele za Bwana, tamka neno mbele za Bwana. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya neno lako. Ninatamani zaidi kuwa ndani yako, nawe kuwa ndani yangu. Bwana, ukatende mambo makubwa, kajitukuze kwa ajili ya kila moja. Natamani ukawe ndani ya watumishi na washirika katika nyumba yako, nawe ukawe ndani yao. Bwana, ukatende makuu kwa ajili ya maisha yao, wakawe ndani yako, nawe ukawe ndani yao.
Kapate kuwainua matunda ya Rohoni Bwana yakaanze kukua Bwana, ukaanze kutenda makuu kupita kwao Bwana, kwa nguvu zako na uwezo wako wa kipekee, wakaanze pia kuzaa matunda. Neema yako ikatawale juu yao, wakawe katika ufalme wako Bwana, nguvu zako zikatawale, ukawatetee na kuwapigania. Ninaomba hiyo neema ikatawale, nikiharibu kila kazi yote shetani, kila maroho yote yanaweza jiinua, yote yasije akafanikiwa, kila taka za wachawi, waganga, wafunga majini, zote na zisije zikafanikiwa. Bwana ukatende makuu, Roho Mtakatifu ukatawale, katuongoze kwa utukufu wako. Asante Baba wa mbinguni, ninaomba ukatutangulie, ninaomba ukatuongoze, neema yako ikatawale kwa wingi, kila maroho machafu yanaweza jiinua, yote yasije akafanikiwa. Bwana ukatutangulie, ukatushike mkono Bwana Baba, tukiwa ndani yako nawe ukiwa ndani yetu, ukatupe furaha ya kipekee, ukatupe amani ya kipekee, neema yako ikatawale Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Tuko hapa tunakugojea Bwana, ukazidi kujitukuza, wengi wakafunguliwe na kukombolewa kupita kwa watumishi wako, kupita kwa washirika Bwana, ukawape nguvu kwa ajili ya kukutumikia, maana tukiwa ndani yako nawe ndani yetu Bwana, hatutachoka kukutumikia. Wakati wote utatutia nguvu, hata wakati mambo ambayo hayaendi vizuri Bwana utatushika mkono, hata katika wakati wa discouragement Bwana utatuongoza, utatushika mkono. Baba, naomba ukatuongoze, neema yako ikatawale, Roho Mtakatifu tawala. Asante Baba wa mbinguni, asante Yesu. Roho Mtakatifu tuongoze. Even if you are discouraged, my Father, tushike mkono, tuongoze kwa utukufu wako Bwana. Hata kama watu wanatunenea, hata kama wanadamu wanajiinua kinyume na kazi yako Baba, tushike mkono, tutie nguvu, tukazidi kuhubiri injili yako Bwana bila kuogopa. Unasema utatupa ujasiri. Asante Baba wa mbinguni. Roho Mtakatifu tawala kwa watumishi, kwa washirika, washike mkono, watie moyo kwa ajili ya kuhubiri injili yako bila uoga, na utatukuzwa na kuinuliwa. Asante Bwana majeshi, neema yako ikatawale kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu, naomba na kuamini, amen.